Kikosi ambacho kimeanza leo ndo kikosi full cha Young Africans, kwa sababu tunaona kwenye safu ya ushambuliaji ameanza mbele Kennedy Musonda, mchezaji ambaye ukimchukua Guede pamoja na Mzize kwa uzoefu na jinsi ambavyo amecheza hizi mechi kubwa, it's very obvious Kennedy Musonda anastahili kuanza.
Yanga yote miwili iko uwanjani wakati huu akiwa wanapata salamu kabla ya kuanza kwa mbilingi za dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ni operation maalum kwa wananchi Young Africans ambao wanahitaji lazima wazipate alama tatu ili ziwasukume mbele zaidi, lakini pia ni mchezo ambao wanahitaji ushindi mnono katika mchezo huu ili kujihakikishia kwenda katika hatua inayofuata.
Lakini kwenye maeneo mengine, safu ya kiungo, presence ya Azizi,
Pacome Zouzoua ambaye mpaka wakati huu tayari ameshafunga mabao matatu katika kombe hili la ligi ya mabingwa barani Afrika na walinzi wasisahau Djigui Diarra yupo langoni, lakini katika safu ya ulinzi yupo Ibrahim Bacca za kati sambamba na Dickson Job ambaye leo hii ndio kama nahodha ambaye anacheza pale nyuma kwa ushirikiano na Bacca.
Pacome, Mudathiri, Maxi pamoja na Aucho, bila shaka ndo sehemu ambayo Yanga mara nyingi huwa wanapenda kuwa na hawa wachezaji, na ni kwa sababu ni wachezaji ambao wana quality kubwa ya kumiliki phase ya pili ya uwanja na wamekuwa wakianza muda wote.
Lakini katika safu ya kiungo Pacome Zouzoua akitokea upande wa kushoto, Mudathir Yahya Bas yupo katikati na Khalid Aucho pivot, huku Maxi Nzengeli kulia na mshambuliaji wa mwisho ni Kenneth Musonda akishirikiana na Stefan Aziz Ki.
Lakini nyuma leo ameanza Yao Yao kulia kushoto, ameanza Lomalisa ambaye ana uzoefu mkubwa sana, masenta back wawili wa Young Africans ambao ni Job pamoja na Bacca, na ni kwa sababu hawa wana uwezo wa kupartner vizuri.
Namna ambavyo Miguel Gamondi ameanza katika kikosi chake cha wananchi, kikosi ambacho kina matumaini mengi.
We all know Bacca jinsi ambavyo anacheza mita nyingi sana kwenye sanduku la kwanza la uwanja.
Uwanja umependeza, mashabiki wamejitokeza kwa namna ya kuridhisha kuhakikisha wanaipa sapoti timu yao ili kuona namna gani ambavyo wanaweza kuchukua alama tatu muhimu.
Dickson Job ni mzuri licha ya ufupi wake, lakini ile jumping ability yake ni kubwa. Kwa hiyo Yanga kimsingi wameanza na kikosi ambacho tunaweza kusema ndo silaha zote full mkoko kwenye mechi ya leo dhidi ya CR Belouizdad.
Na hawa ndio CR Belouizdad kutoka Algeria, wenyewe wana kumbukumbu nzuri dhidi ya wananchi katika mchezo uliopita walipokutana kule Algeria, walipata ushindi wa mabao matatu kwa sifuri.
Kwa hiyo nategemea ni kikosi ambacho kinaweza kikawapa matokeo kwenye mchezo wa leo.
Wanahitaji ushindi mwingine.